بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله ثم الحمد لله. قال الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Alhamdulillah, ndugu zaza, mshukura mujitu chirashize sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yaye hadiro ni sura muntu kwaena kudadharata kenda kuziarata makabri kaksa mkumbusha akhira. Maadamu duniani umri ni kasir, maadamu chintu chasi chino hakika kwasi duniani chiko kamudda chihaba chimo katika imtihani mujitu adili yabluwakum ayyukum ahsanu amala, mujitu khinjaribahu ndiye unziro mauti unziro hayati kichwa kichilangala na chintu hakika yasi china iwo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala adili kullu nafsin dha'iqatul maut, kila moi takonda mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama, iko siku itakujazilizanoa kila moi yaifanyizo amali sura amali mbovu yaifanyizo takujazilizoa siku ya kiyama. Mujitu kwa hada faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, muntu takokolwa na mulo na adhabu shidda izo na kila chintu na takhtiloa katika janna oyo liwanile. Wamal hayatu dunya, hayati wa dunia miaka habumoi ya maadamu pelo katika imtihani ntaikuwa illa mata'ul ghurur, ni bashari na wanafakhitu sitakumaliza. Isa ikhwani fillah, ni chintu muhimu kwa mujitu kula mwana kumbuka mujitu na kukumbuka mauti ndiyo itakhurudo kwawe na kuruda katika ndila ya mujitu. Isa muntu kumo katika imtihani na imtihani nzito ya mujitu hadiro faman thaqulat fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fahuwa fi 'ishatin radiya. Isa chiwo takhpowa ama kakubli ama kakusoto chiwaye pele kaije maisha radiya ni janna. Ha, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, muntu takhfanyu khadri hatta shtungu duna hatta atum ma taqdir kuona khayran yarah. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, fanya khadri qadara chundu chuovu karkazuovu zote takiziona mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya muntu kwa ingine katika mtihani umri khadara ya pela dadharete au dadhareto Allah subhanahu wa ta'ala hadile innal abrara lafi na'im, hawaje wantu wadadhareto warashizo amri za mujitu warashizo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika imtihani yao wapisilo innal abrara lafi na'im, wamo katika neema na nurun ala nur maisha yao yatakuwa baada yao kutoka duniani. Wa innal fujjara lafi jahim, na katika wantu waovu wamo katika jahimu, na jahimu yao hanza ntanguo katika kabri mpaka mudawa kudirka mwana mujitu katika kiyama. Maisha yao huwa dhiki wa dibu wa katika imtihani lamna kalamuna wanakingiro. Isa Allah subhanahu wa ta'ala hadire na mara moja tu maadamu takonda mauti chonda mauti mara moja baada hapo imalize. Isa tena ndugu zaza mo katika imtihani nkulu sasa kendo kiyama kendo mbeza mujitu simamoa mbele iko kabri, na kabri Mtume sallallahu alaihi wasallam adili iko adhabu alqabr, iko kabri iyi ndiyo kabri iyi muntu humillo nurun ala nur, na kabri iyi humillo janna, na kabri iyi ndiyo humillo mulo humillo adhabu, hufratun min hufari niran. Kaksa iyo ndiyo Sayyidina Uthmani waliko mudai chikumbusho tarafu ya janna tarafu ya mulo chilla, lakini mudai chiyo katika kabri chilla mpaka tukulo mzima mpaka ndevuzi shitawanyika ije hadile uziza kaksani hadile kaksa janna takingira na wantu muloni tuko na wantu kabri iyi hadile ndiyo mahala yawe takchiliwana liwani hapa duniani na akhira, na chiwawe hapa katika kabri bibishile duniani na akhira. Ndio insha Allah taala leo tete wakati kwasi china kukumbushana ikhwani fillah, kasi kukumbushana chilangali yo kabri yami leo nawe ha hachisi wallahi hachisi mujitu adile idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, takhamoyo kabililowi wala dakhamoyo pungulizowi wala hisi mara masiku aya isa apa jile chiko makabrini kuziarata kurasha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuziarata ahli yitu na Islamu wengine wote wako hapa makabrini, lakini ziko kabri ziko hufanywa tayari stunzila mara kabri hiyo kesho humkina kuwa ndimi nakhtiloa mara akhi fillah ukhti fillah humkina kuwa ndimi na kingo katika kabri hii lata chilangale numba hiyo ya kabri.
Ni jisai yiko mbele mtanga hii yawe na kiwono ndiyo hulemezoa katika kabri hiyo hulemezoa isa mtanga huyu ndicho chilicho mtanga huyu ndiwo mtawowo mtanga huyu ndiyo yawe takuralo katike hingili kwawe itakadira kusaida pesa zako burangeti yako mtao wako haikusaidi chintu mtanga huyu mzimawe maadamu chiwaye na kuije chimaliza chenda katika kabri hiyo langala chingila ndranike itunzila mbele ni minza madamu dhaifu yepeke uko chimaliza ndani ya kabri hiyo nanko shitunzila chimahala chihaba shitunzila ndiyo yawe nakutilo katike. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire mara moi shtilowa katika kabri hadire mpaka wantu santi zao wachanza kuondoka kapapo maadamu hurudilowa ijeru huye hanziza kuzoa izo hanza kuzoa isa tena katika kabri minza kama iya ha lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam limithli hadha fa'iddu, kama mfano hapa jisi tayarishani ruhu zinu. Ikhwani fillah, nduzaza langala lero tayarishize ruhu yo malakil mauti chiwaye na khilila ka ghafla na khililo uko tayari kwawe kesho masiku chiwawe na kulala katika numba kama iya uko tayari na ije mujitu amalizo ziko tayari mujitu uko radhi nawe. Almautu yati baghta, mauti huya ka ghafla. Walqabru sanduqu alamal, na kabri ni sanduku ya muntu fanyizo amali chiwawe mara moi si tamambila na ije akhuna na nangale nakona nangala kabri si stilowa hapo au miwao ayo hondrolowa maadamu yiko mahala yiko takhtilowa takulazowa mtanga tafungulowa iyo kafani yako tafungulowa iyo kafani yako numake takulazowa chiwaweleza katike numake awaje wantu wachukhupendo awaje familio ahlio na ijeo mtanga mzito kama huyu watakhtala watakhuremeza takuwa na kulatoa katike baadhi yawe kulatoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam sai kibarshizo Mtume resela ni rahma kichidirka ruhu kwa amali zitu zinakidirke hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire maramo muntu shtilowa tila katika kabri malaika watakhilo Munkar na Nakir takhilo mbele ntasawe kuije maadamu mujitu adire wajaat sakratul maut bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid, mauti khilileka haqi hiyo ndio maadamu yaishfakatuka hapa chifakatuka hapa ha isa maadamu haqi milile takuwa ile haki kwawe takudirkamana na malakul mauti, ni haki kwawe takudirkamana na kabri, ni haki kwawe takuona kama wewe nakenda jannani amona kenda adhabuni tasaruhu khulawa, ni haki kwawe takiingira hapa wepeke, ni haki kwawe takudirkamana na Munkar na Nakir. Wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, hiyo ndio yawe shfakato kila chintu. Lakini ikhwani fillah, kumbuka sinu mbayo si mahalawe takuraro si chichilicho wallahi muntu shtilo choroni tushfunga muda dakantano tumzimawe tuafunzila tu muda siku moja funzila tunakutomoloa takuwa kama muntu ijinire kefa shtilo hapa baadhi ahli wachia wachivukira wachukhulata hapa wepeke takumana takhinfo takupesa takhinfo takuchintu takhinfo illa amali sura zawe fanyizo na chiwawe fanyiza amali mbovu ndizo hapa sitakuhaliko malakul mauti mbeta kuya khutara chiwawe ni mtu mema takhtara ruhu jisa sura na chiwawe ni mtu mbovu takhutara ruhu jisa mbovu takhutaro malizen makita kuletoa katika hapa Munkarun wa Nakir takhuza man rabbuk wama dinuk makita khonyeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu ni nani mtu mema takujiba takuhada mujitu ndiye Allah mujitu ndiye rabbi waka na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dinia na Mtume Muhammad ndiye mtumewa na Kaaba ndiyo qibla ya chimaliza dini mtu mmovu takwada la adri. Ikhwani fillah, chimtieni mujitu wallahi kesho masku ni khabri hii mara isa misimamo hapa umkina kesho ndime na kuletuwa na kingiwa mara humkina kuandiwe na kingiwa mtie mujitu pesa za dunia hazifichintu wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni pesa ya dunia wakati wa dunia nakhtelezo langala awa wote khabri hizi zote ziko hapa ni watu wote wa wanazo wakati wa wanayo mikazi wa wanayo mibiashara wona khpendo maisha kumaliza kazi zao mauti wa ilile baghtatan kaghafla wa ile warere lero katika kabri hizi na wantu wa mukabrini isa chiwao kawa khadira khoda sulkwada chinakhtamana hata rakaa mbili kwa asijina sala maadama ruhu yimo maadama afya yimo tasama siku aya kulala kwa fijiri za kuondoka lete toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala Tiya kabri hii, tiya ruda kamujitu sala za jamaa, hafidha jamaa, Qur'ani ndio itakhudirka Mtume sallallahu alaihi wasallam adile mara muntu chilazoa katika kabri hii hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile takhilila malaika takishikilizo adhabu hadile katika chitani kako takhilla sala miluni kako takhilla saumu kalwavuni kako takhilila Qur'ani yawe chisomo ka apa takhilla sadaqa yawe chitomolo ka apa takhilla birrul walidaini inaba mahala adhabu ya khingilila hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam mara mushtiloa katika kabri baada yawe kuzua di takhilila chuawe ni mtu msura takhilila mtu msura takhililo katika kabri yo takhililo kasabu kwa peke takumamo takuwao takumuntu takukhifu katika hapo nana huwa wahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mujitu takufanyiriza muntu wahali takufanyirizo waye takhilila hapo hadire ka sura zini sura tamuza ewe mtu we ni nani we takumambira mini amali zuzo sura zawe shifanyo mini Qur'ani yawe chisomo mini sala ya fijiri wantu wachilaru wechondroko mini ni sadaka zawe shitomolo mini ni amali sura mini birrul walidaini zako zawe shifanyo lero mitakuwa nawe wa ahali mpaka kwa mitakuhakikisha kwa nakenda katika janna na mtu mmovu wal iyadhu billah hadire takumilila muntu kai sura iwovu takumambira mini amali yo khabithi takumambia we ni nani mtawambia mini amali yo mbovu mini amali yo mbovu ni zina zawe shifanyo ni sala zawe chidarawo ni haramu zawe chizijo toshuruhiyo ntaku kamawe lero ingira apa mitakuwa konawe jisi kwa uovu mpaka kuhakikisha kwawe na kiingira katika mulo wal iyadhu billah. Hadi na kabri hii ni peke takingiro ni amali yo peke takhifo lazima chirude roho zetu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala mujitu hapa shtakingila chimnombe mujitu Allah subhanahu wa ta'ala na chisamehe na adhabu al-qabr. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire katika hapo mara moja mtu shtiloa shtundu chopa ni hapa lemeza itanga hii izimai lemeza chimaliza baada ya kulemeza itanga hiyo izimai lemeza miwangu kama ayata finikiloa mizitu tuna mahala fakatira amaliyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire qabri hii imma rawdatun min riyad aljanna hadire takuwelela katika hadaiq za janna ama au hufratun min hufar an-niran ama itakuwelela mitundu katika mitundu ya adhabu wal iyad billah. Mtu mema adire tafunguliloa zoroko za janna tafunguliloa na mtu mmovu tafunguliloa zoroko za mulo itamanziliza adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire katika waja watu wachidarawo sala sara wachisalaka wakati wao wachizilatu hadire kabri iyo banidhikhi nishkhadira ichi tu madamu hadire itamsitra jisi mpaka mishpayo hapa na hapa hadire takhpitana. Ikhwani fillah soma tezo wallahi soma tezo chiza kudirka Allahumma inni qad ballaghtu fashhad moja mbene khinkomeze shuhudira moja na kuona huyu ndio mtanga hii ndio mahala takuishwa hii ndio mahala takulalo mtie mujitu rudaka Allah subhanahu wa ta'ala ka Allah subhanahu wa ta'ala takenda kusimama kujiba kila chintu faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ikhwani fillah اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Allah subhanahu wa ta'ala takishkhubura kila chintu zasishifanyo chihaba nashkuru au takuwa fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah muntu mizania takuwa nzito amali sura takuwa kama maisha masura. Amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya na muntu mizania itakuwa dhaifu itakuwa khafifu hadi oyo itakuwa hawiya ni adhabu ndio mahala itakendo marudu ndio wal billah. Ikhwani sizinga la makabri ya watu waislamu wote wanazo kazi zao wanao pesa zao wanao maisha yao wanao migari misura wanazo afya zao mauti ilile ama ni kamaradhi ya qalbi ama ni kupigwa rasasi ama ni kufandilani ama yelelo file ama mo wasujudile wallahi sakarka qabri izi wa mo mukarka rawdatun min riyadil janna wa mo mukarka dibu nadhikhi moja kila islamu namsameha moja ka rahma yo wasi'i chen kulomba nasimu dasishta kuletua mahala kama izia ya Allah chihafidhe ya Allah moja hachina nguvu ya Allah chisamehe ya Allah mahala kama izia Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi limithli hadha fa'iddu dadaratani darbatirani mahala kama iyas fanyeni matezo muntu chia chibabe ile mikono mitupu ha fala talumanna illa nafsak simlumu Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun mujitu ham dhulmi muntu hatta shkhadara wantu nduhu dhulmu zao chireto apa kesho masku chiwabe na kuyakulala ize hata kujiwisha.
Na kuya kingira katika apa chiwawe ile mikono mitupu na kuona kwawe na kuijadile mtu mmovu mbigo wae hubigo wa ndundo hingira mikono kamu ntini mantini hingiro chuzo suali chwaenda na khatir ukum munkar na nakiri isa awa wako apa kabri iziko manzine wadirkamene na suali za munkar na nakiri. Ikhwani fillah, kimnombeni mujitu insha Allah taala makabri ya Islamu yako apa yote mujitu insha Allah taala nafanyiza rawdatun min riyadil janna ولا تجعلها حفرة من حفر النيران يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات يا رب العالمين، اللهم ارحمهم، اللهم جميع المسلمين. اللهم إذا كانوا محسنين فزدهم في إحسانهم، وإذا كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.